Tarawih ni kiamu leili, kwa hiyo mtu ataswali mpaka hata alfajiri vile anavyotaka, kwani Mtume amesema salatu leili mathna mathna, swala za usiku ni rakaa mbili rakaa mbili.
Mm. Sahihi.
No.
Mwenyewe atakuswali raka mbili swali, utakupata sunna, lakini si tarawehe. Utakuwa umeswali sunna tu, swali raka mbili.
Kuna kauli ya kwamba Mtume kaswali rakaa 11, na kuna kauli na saa 13,
11.
Tayeb.
lakini hadithi iliyokuja Mama Aisha imebainisha wazi,
Ndio.
Tayeb.
ma zada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi Ramadhan wa fi ghairi Ramadhan ala 11 raka, hakuzidisha ndani ya Ramadhani wala nje ya Ramadhani zaidi ya ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani.
Raka 11. Ndio.
Kwa hiyo inaonekana kwamba kiamu leili ya Bwana Mtume iliyothibiti ni kwamba kaswali rakaa 11.
Maskini huelewe hadithi. Wala mwezi mwingine ni Ramadhani, hazidishi nini Ramadhani, wala mwezi mwingine imekuwa tarehe tena. Huwezi kuswali tarehe mwezi mwingine. Hakuna madhhabi yoyote waweza kuswali tarehe mwezi mwingine. Sasa leo wala mwezi mwingine umeifasiri vipi wewe? Ile ni qiyamul layli, raka 8 ni qiyamul layli. Tena sharti yake iwe mrefu sana. Uchache
Na kuna ambao wamefikia kuona kwamba ukizidisha 11 au hizo 13 basi umefanya kitendo cha bidaa. Lakini hatusemi ni bidaa, pamoja na kwamba shekhe katika mashekhe walioona ni bidaa, Sheikh Al-Albani rahimahullah amekuwa mkali juu ya hilo na ameandika kitabu Salatu Tarawih. Shekhe huyu bwana kama anajua kukisoma akitafute, kaelezea dalili zote.
Tayeb.
watakuswali jamaa swali, watakuswali peke sali, watakuswali 4 swali, watakuswali 8 swali, 12 swali, hakuna mane. Lakini kuziwia, araita alladhi yanha abdan idha salla, usiongeze 8. Aliyosema hivyo nani? Usiongeze 8. Rawahu nani? Aliyopokea usiongeze 8, aliyopokea nani?
Hawa wanaoswali 20, 21
Mtume alikuwa
Ndio.
wanategemea 23, wanategemea kauli inayodaiwa ni ya Umar bin Khattab radhiallahu anhu kwamba alipoamrisha maimamu wawili Tamimu Dari na mwingine nani nimsahau kidogo, kwamba waswalishe watu rakaa 23.
23. Ndio.
Lakini Sheikh Albani anasema hii riwaya haikuthibiti.
waliotoa Maka waliswali raka 4 kisha wakatufu mara 7, kisha wakaswali raka 4 wakatufu mara 7. Ndio Maka tabia mpaka leo leo. Madina uswali raka 4 jamaa, kisha kaswali raka 4 peke yake mtu, kisha kaswali tena raka 4 jamaa mpaka zikatimia 20. Na tarawehi ni raka 20.
Sasa kweli ikiwa Mtume imethibiti kwamba ameswali hizi, halafu Umar kaja akasema tuswali hivi, unaona eh?
Apinge. Mm.
Sasa iliyokuwa bora ni nini? Si bora kukamata kile cha Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sababu Sayyidina Umar alipoweka hakuna sahaba hata mmoja alimwambia umefanya makosa. Ni kweli watafikiana masahaba wote walione kosa kwa ajili ya Umar tu wanyamaze? Masahaba wenye tabia mbalimbali, kila Sayyidina Ali, kila Sayyidina Uthmani, kila Abi Dharr, kila Abdullah bin Masudi, kila Ubay bin Kabi, wote Sayyidina Umar alifanya jambo wanyamaze tu. Hakuna masahaba hawana mchezo huo, hakuna Umar, hakuna yote. Waliponyamaza wote, manake wamekinai na wametosheka kwa hili jambo Mtume alitaka.
Lakini haifai kuona hawa wanaswali 23, bali Malikia wanaswali 36.
Hadithi
Subhanallah.
Unaona eh? Lakini angalia Mama Aisha wakati anasimulia hizo swala za Mtume alizokuwa akiswali, asema uzuri wake hizo rakaa, jinsi kisimamo chake kilivyokuwa na sida zake, ndio maana zikawa rakaa chache, kwa sababu alikuwa anatwailisha.
Ndio. Mm. Mm.
Unaona?
Tayeb.
Sasa kweli ukiswali rakaa 36 ukilinganisha na 11, ni yupi ambaye anaonekana atakuwa mtulivu? Wewe angalia
tena sharti yake iwe mrefu sana. Uchache raka moja usome Suratul Baqara mzima, waweza? Kisha ufanye nyumbani. Aisha hakumuona msikitini Mtume, alimuona nyumbani. Nyi mswali msikitini siku zote, tena kwa juzu na khitma. Alofanya ni nani? Hakuna kama mmeipangia. Ni mambo mazuri upande wetu hufaa tu. Sisi watu jambo lolote ambalo kwamba lenye dini na halipingi jambo la kidini lafaa.
hivi sasa tu katika maisha yetu ya kila siku, misikiti ya watu wa sunna wanaswali 11,
Wao.
11.
lakini angalia mwisho wa kiamu chao kwa siku za kawaida hizi Saa ngapi? Barabara 19 mwisho saa 5 usiku. Lakini nenda kwenye misikiti mingine
Saa 3:15 washamaliza
tena hao pia wameenda slow hao. Kwa kawaida saa 3 watu tayari wapiga maji ya mdimu hao wanaondoka.
kabisa kabisa. Faster. Tena dakika zao ni 20 sasa.
Kabisa ni kudonoa tu tan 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 tan. Unaona? Kwa hiyo kwa hali yoyote haya tuwazungumza mara nyingi, lakini sasa tutasema khairul hadi hadi Muhammad.
Wao wameweka raka 8, wameweka kusoma juu khitba mzima, wameweka msikitini, yamepatikana wapi? Hata mwondosha dua tu katikati ya tarawih, hakuna dua. Kunyama kimya, hawana haja kwa Mungu. Na filali Mtume sema kila baada ya sala kuna dua makbuli, kila baada ya sala. Kisha zile dua huwafaa nyinyi. Hati sasa wameweka mpango wa mawaidha, usali raka 4 kisha utolewa mawaidha. Aliofanya ni nani? Wao hawataki bidaa, wao wafanyalo si bidaa. Sisi hata kama litokana kwa Mtume ni bidaa, hata kama jambo umefanya Mtume, madamu tumefanya sisi ni bidaa. Wao wakafanya jambo hata wakaliunda wao si bidaa. Watoto wa khutba, raka nne akatoa khutba, raka nne nyingine akatoa khutba, kisha baada ya witri wakamaliza, hawataki dua. Ni nani aliweka kwa khutba? Sayyidina Umar aliweka, Sayyidina Ali aliweka, maimamu kwa hata aloshiria. Hii jamani ni ushindani. Tarawih ni raka 20. Usimchezee Mtume namna hiyo bwana. Kwa kufanya Mtume mpeleka huku, ukimpeleka huku, mmoja mpeleka sokoni, mmoja mpeleka baharini, kwa sababu ya hawa yako.